Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Ni ngumu sana kumiliki pesa za masharti. Si unaona saizi nipo hapa, nilikosea masharti, masharti madogo tu. Sasa je, kwa mfano kuna watu ambao wanapewa masharti ya kulala kwenye jeneza. Sawa? Kuna watu ambao wanapewa masharti ya kulala na wazazi wao. Sawa? Ni masharti ambao unaweza kukosea. Si unaona, unanielewa mwandishi? Sasa naweza nikasema pesa za masharti ni ngumu sana. Kuishi kwa masharti ni ngumu.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview. Tuko na kijana ambaye alibahatika kushika pesa nyingi sana. Kuna pesa nyingi sana alizishika, zilikuwa ni pesa za masharti, ni pesa za waganga. Lakini kitu gani ambacho kilitokea? Unafahamu pesa za waganga, pesa za masharti ni pesa ambazo siku zote huwaga hazidumu. Ndio kitu ambacho kilichomkuta. Alipewa masharti, akakosea masharti, zile pesa zote zikapukutika, amebaki hana kitu chochote. Nimemtembelea hapa kuna sehemu yake ambayo anafanya fanya kazi zake, shughuli shughuli ndogo saizi ambazo anazifanya. Nimekuja hapa kupiga naye story tuweze kufahamu sasa kisa kizima cha yeye kukamata pesa za masharti, pesa za waganga na hatimaye akajikuta hana pesa zozote. Tuko naye hapa tunapiga naye story. Bana, mambo vipi?
Mambo safi, namshukuru Mungu niko salama.
Kwa mtu ambaye anakutazama mara ya kwanza kupitia Mpalla Updates, anatakiwa kufahamu kwa jina gani, unatambulika kwa jina gani?
Kwa majina kamili naitwa Kennedy Elisafati. Yes.
Bwana Kennedy, kwa saizi unajisikiaje kuishi maisha ya ufukara, maisha ambayo sasa hauna pesa? Kwa sababu umeniambia ulibahatika kuwa na pesa nyingi, au sio? Kwa saizi sasa unajisikiaje kuishi maisha ya ufukara ambayo hata kula yako saizi imekuwa tabu?
Ni maisha ambayo pengine naweza nikasema napata amani. Yes, napata amani na kafuraha ndani ya moyo. Ingawa sina pesa lakini furaha ipo na amani ya moyo.
Okay. Nafahamu kipindi ambacho unakuwa mtu na pesa lazima kuna watu ambao uliweza kuwasaidia, aidha kuwanyanyua kwenye biashara zao kwa kuwapa mitaji, hata ndugu ambao maybe walikuwa na biashara ukawafungulia biashara, kuna vitu kama hivyo. Kuna watu ambao maybe labda ulikuwa umewasomesha ndugu na watu ambao wengine uliamua kuwashika mkono. Wao wanakusupport kitu gani katika kipindi hiki ambacho wewe unaishi katika umaskini?
Naweza kusema kwa sasa hivi kuna baadhi ya watu wananisupport. Yes, kwa sababu nimeanguka ghafla. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa naishi nao vizuri, wananipush na wananisupport. Ila kwa watu ambao nilikuwa nawasaidia ambao walikuwa hawajiwezi, pengine wameumia. Yes, kuona kwa sasa niko kwenye hali hii. Yeah.
Okay. Hebu tufahamu sasa historia yako ya maisha. Sawa, kutoka kwenye umaskini kupata pesa, kuwa tajiri, maisha yako yakawa yanaenda vizuri hadi ikafikia hatua umeshuka tena umerudi kwenye umaskini. Ni kitu gani ambacho kilitokea hapa katikati?
Yeah, naweza nikasema unajua sisi vijana tukiwa katika utafutaji, yeah, kuna mazingira tu utashawishika ufike. Mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 2015. Unajua mimi ni Muha. Asili yangu ni mtu wa Kigoma. Nimetoka huko nimekuja kupambana Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye harakati zangu sasa, wakati napambana pambana nikaona maisha ni magumu sana. Alafu nakutana na watu ambao wana pesa, vijana kama mimi, sawa? Kwa sababu mimi nilikuwa na ndoto za kusema vyovyote vile lazima nimiliki pesa. Nakumbuka kuna mtu mmoja ambaye alinisaidia, akaniambia, bro, kupata pesa sio kazi ndogo, lazima ujitoe. Mimi nikamwambia, brother, mimi niko tayari kwa kitu chochote, kujitoa mimi najitoa. Basi bwana, Mungu ni mwema, kwa sababu mimi nilikuwa niko yani na hamu sana nimiliki pesa. Kwa hiyo itabidi anisaidie yule jamaa. Baada ya kunisaidia akanipeleka sehemu. Yes, alinipeleka sehemu moja huko Ruvuma huko kuna mtaalamu. Alivyonifikisha pale,
Mtaalamu, ukisema mtaalamu ni mtaalamu wa nini? Mtaalamu wa ujenzi, mtaalamu wa kilimo ama mtaalamu wa mifugo?
naweza nikasema mganga wa kienyeji.
Witch doctor.
Yes. Kwa hiyo ndo mafanikio yangu alianzia pale.
Yes. Mimi nakumbuka nilifika kwa mtaalamu. Baada ya kufika kwa mtaalamu akaniangalia, alivyoniangalia akaona na shida. Akasema nataka kufanya kafara. Nikamwambia kafara nini? Akaniambia nataka kufanya kafara yako ya nyota, nyota yako chafu. Nikamwambia okay sawa. Alifanya kafara, nakumbuka alifanya kafara ya mbuzi mweupe. Yes, mkubwa. Akamfanya hiyo kafara. Baada ya kufanya hiyo kafara, akasema sasa uko vizuri. Sasa unahitaji nini? Mimi nikamwambia mimi nahitaji kumiliki pesa. Ndiyo, unahitaji kumiliki pesa. Ndiyo. Utaweza? Nikasema mimi nitaweza. Kwa chochote kile mimi nitaweza. Nakumbuka mtaalamu huyu aliniambia kuna njia nyingi za kumiliki pesa. Sawa. Nikasema mtaalamu, mimi njia yote niko tayari nimiliki pesa, ila kikubwa ni nimiliki pesa. Yule mtaalamu akaniambia njia ya kwanza ili upate pesa inatakiwa ulale kwenye jeneza. Unanisikiliza vizuri? Nilale kwenye jeneza siku 4. Yaani siku 4 bila kula niko kwenye jeneza. Ulale kwenye jeneza siku 4. Baada ya siku ya 4, manake kwamba utakapolala kwenye jeneza pale wewe utakuwa umekufa. Kuna dawa ambazo yeye anasema akinipa, kwa hiyo nikilala kwenye jeneza tu mimi nitakufa. Kwa hiyo siku 4 hizo mimi nitakuwa nifanyaje? Nimekufa. Na kama utakuwa umeoa mwanamke, basi yule mwanamke kama anajua bwana umepeleka jeneza na anajua lilipo na anakuona, basi akifika kwenye jeneza lako hilo, akiona umeoza, basi yule mwanamke asilie. Akilia basi wewe umeenda moja kwa moja, yani umekufa. Ndo sharti na ndo njia ya kwanza ambayo alinipa utajiri. Manake kwamba mimi nikilala kwenye jeneza siku 4, manake nitakuwa nimekufa. Kwa hiyo nikifa ninatoa funza wale. Sawa. Kwa wale funza wale, manake anasema ndo utajiri wangu. Kwa hiyo nitakapofanikiwa kuamka pale, basi ndo utajiri wangu ile zile funza. Na kama mwanamke wangu atalia kuhusiana mimi kwamba nimekufa, basi nimekufa moja kwa moja. Unanielewa? Basi mimi nikasema, unajua nilikuwa na shida na pesa, lakini nikaona
Mbona moto tena?
hapa pa moto. Nikasema hapana. Sharti lingine, akaniambia sharti lingine. Una wazazi? Nikasema ndio nina wazazi. Kuna dawa nitakupa. Kuna chumba ambacho utaingia, ukilala utalala uko na mama yako. Yaani mimi nimelala, alafu nashituka niko na mama yangu. Nitakuwa naye siku hizi 3. Nikasema hapa kweli utajiri ni mziki. Mimi nikasema nipe sharti lingine. Sharti lingine ambalo alinipa, nakumbuka kuna wakati nimefika pale, huyo jamaa ambaye nilienda naye ni kijana mdogo tu ambaye yani hata ukimwangalia na wewe mwenyewe unaweza ukatamani, unaweza ukasema bro, na mimi nipe connection.
Aliyekupeleka sasa.
Alikuwa na maisha fulani hivi mazuri kabisa yani. Yani hata wewe usingekuwa na wasiwasi kabisa. Mimi nikamwangalia sema hapa lazima tu mimi nisiogope chochote atakachokisema, mpaka atameza masharti mimi nitamwambia nataka sharti fulani. Nakumbuka sharti ambayo alinipa, aliniambia sharti ambalo nitakupa ni la kufanya kafara. Manake mimi nimuue mtu wangu ambaye yani unajua wewe hapo ulipo kuna mtu ambaye unampenda sana. Sasa akaniambia wewe kuna dawa ambayo nikikupa basi inatakiwa umchukue mtu wako wa karibu sana. Unanisikiza? Sasa nikafikiria nikasema, sasa mtu ambaye unampenda sana hapo watakuwa ni wazazi mle mle. Unanielewa? Nikasema sawa, nipe nyingine. Sharti ambalo alikuja kunipa, aliniambia kwamba utakuwa unatoa misaada kwa watoto yatima. Unanielewa? Misaada kwa watoto yatima. Nikasema sasa hii itakuwa jepesi. Hii itakuwa jepesi. Mimi nikasema mtaalamu, nataka hiyo. Lakini baada ya kuchagua ile pale akaniambia hivi, umechagua hili, bado kuna masharti mengine mbele. Lakini unachokichagua wewe ndio kinachokupa utajiri wako. Kwa maana kubwa naweza nikasema kama ningechagua labda nilale kwenye jeneza, Sawa, nife siku 4. Halafu nikiamka basi pale nitakuwa na utajiri mkubwa sana. Unanielewa? Kwa hiyo yeye akanielezea, akaniambia, bwana, kama umechagua hii, utajiri wako utakuwa ni wa kawaida.
Kwa maana kwamba nataka uniambie kwamba kila sharti linavyokuwa gumu ndio utajiri wako unakuwa mkubwa zaidi. Ukichagua sharti jepesi basi utajiri wako unakuwa wa kawaida ule.
Hakika ndo namaanisha hivyo. Kwa maana moja naweza nikasema unaweza ukaona watu wengi wanamiliki pesa. Sawa? Kila mtu ana mfumo wake wa kumiliki pesa. Unaweza kuona mtu ana pesa nyingi lakini hujui zile pesa kazipataje. Yaani pengine unaweza kumuona anaishi kwenye mateso, ila yeye ndo anajua na nafsi yake. Yaani kumuona anamiliki pesa lakini yeye ndo anajua jinsi alivyo. Kwa kila utajiri wake, kila utajiri una masharti yake alivyoniambia. Kwa unaweza ukawa na masharti magumu na ukapata pesa nyingi. Kwa hiyo nilivyochagua akanielekeza, nikasema mganga, mimi nataka hili hili la kusaidia watoto yatima. Baada ya kuchagua hilo, mganga kaendelea na tiba, kaendelea pa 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 pa. Akasema, kijana, kazi yako nimemaliza. Nakupa mwezi mmoja. Mwezi mmoja utanipa majibu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo sasa alikupa mwezi mmoja na wewe sasa hapo baada ya kutoka pale kwa mganga, baada ya kupewa mwezi mmoja, ulianza na shughuli gani sasa kuhakikisha kwamba labda utajiri nitaupata kwa njia gani?
Yes, mimi kwanza kabisa nilikuwa nafanya mambo ya kushuti ma video, sawa? Lakini kushuti kwangu, unajua kuna mfumo mingi kwenye YouTube, sawa? Mimi nilikutana na mtu ambaye alikuwa anafanya YouTube, lakini kuna watu ambao walikuwa wanasimamia YouTube ambao wako nje Marekani, sawa? Nikapata hiyo connection. Kwa hiyo baada ya kuanza ile issue ya kushuti hizo video na kuziuza mtandaoni kwa watu hao ambao walikuwa wanasimamia YouTube ambao wako nje, kusema ukweli nilipata matokeo ya muda mfupi. Yaani muda mfupi nikapata matokeo. Yaani ni short naweza kusema nilicheza zile video ndani ya mwezi mmoja nikaingiza milioni 9. Mwezi mmoja, kitu ambacho nilikuwa sijawahi kabisa. Yaani ile matokeo nikasema kweli kabisa ndio hivi. Alo, nikasema kweli dawa zipo. Yes. Mwezi uliofuata, alo, niliingiza hela ambayo sijawahi kuimiliki. Niliingiza pesa ambazo sikuwahi kuzimiliki. Mpaka nikawa nakuwa na wasiwasi. Niliingia milioni 84. Milioni 84. Ilivyoingia hiyo hela, mimi nakumbuka benki waliizuia. Hela yangu hiyo ya kwanza ilivyoingia milioni 84, mpaka mwenyewe siamini hiyo hela inaingia inatoka wapi. Umeona? Kwa sababu nilikuwa na shoot tu video za kawaida afu namtumia yule jamaa anafanya kama kunipa payment mimi. Kwa hiyo mimi ndio napokea malipo. Halafu alo, nikikumbuka mpaka anasema la. Kwa hiyo mimi nilivyopokea ile milioni 84, benki wakaizuia. Pesa yangu ya kwanza ikazuia benki. Hiyo nyingi sasa hiyo pesa. Milioni 9 ikuzuia. Hawakuizuia. Milioni 84 ndio ilizuiwa. Wakaizuia. Baada ya kuizuia, mimi nikaambiwa hii pesa imeingia, imeingiaje na imetoka wapi? Nitolee maelezo. Pale nikakaa chini nikatoa maelezo, ile pesa ikafanyaje? Ikaingizwa benki. Pale baada ya kuingizwa benki, kusema ukweli sijaamini. Nilimpigia yule jamaa ambaye aliunganisha kusema da bro, napata matokeo. Na baada hapo mimi nikasema wewe nende kwa jamaa yule mtaalamu. Nikaenda kutoa shukrani. Sawa. Ila tukumbuke hapo alinipa masharti. Ni pesa ambazo mimi yani zilikuwa ni za masharti. Ingawa nazipata lakini yani ni pesa za kama za majini, naweza nikasema hivyo. Yes, nafanya kazi lakini pesa zinakuja nyingi. Unanielewa eh? Yes. Kwa hiyo nilienda kule kwa mganga, nikaenda kumwambia bwana matokeo ni mazuri, nikampa shukrani. Sawa? Akaniambia sawa, lakini fanya nilivyokuelekeza. Manake ni masharti aliyonipa. Sawa? Masharti ambayo aliniambia niwe natoa misaada kwa watoto yatima kwa mwanzo wa mwezi, katikati na mwisho. Kwa hiyo mwezi mmoja nizingatie mara ngapi? Mara tatu. Mimi nilikuwa naenda kweli, nafanya hivyo. Hela zinaendelea kuongezeka. Akaunti imefika mpaka milioni 400. Sasa akaunti zangu sasa zikaanza kuwa na pesa. Sasa mimi plani zangu zikaanza kuwa nyingi.
Yaani nikaanza kufungua mabiashara. Nakumbuka nimefungua duka moja kubwa Kagera. Sasa kipindi hicho niko Dar, nikafungua duka kubwa Magomeni Kagera, duka la simu kubwa. Alafu baada hapo nilikuwa na duka langu la jumla la simu. Simu bei ya jumla, simu kuu, yani duka kubwa wananijua. Watu ambao wananijua wanalijua duka langu kubwa sana. Kwa hiyo nikawa sasa kila ninachokifanya chochote kile, yani chochote kile. Yani kwa mfano labda nimeanzisha biashara yoyote ile, hiyo biashara inapendwa, afu biashara inakuwa kubwa kwa muda mfupi tu. Kwa manake nikaona sasa mganga ashanipa matokeo mazuri. Sasa baada ya hapo mimi yale masharti yake sasa nishakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo nikaanza yani kama kupuuzia sasa. Sishakuwa na pesa. Kasema sasa siwezi nikaendeshwa kwa masharti. Kuna mwezi mmoja nakumbuka nilisafiri nienda kuchukua mzigo wa simu. Baada ya kusafiri huko, huo mwezi mzima mimi sikufuatilia hiyo issue ya kutoa misaada. Nilivyorudi nikatoa mara moja, halafu nikaacha. Yaani nikawa niko busy busy na mambo yangu biashara, kwa sababu nishakuwa na hela. Benki inasoma milioni 700. Sasa naona sasa pa mganga siwezi nikafuata masharti yake. Sawa. Kwa hiyo ndio maana nasema pesa yote ya masharti ni ngumu sana.
Wewe uliona ni ngumu tu kwenda kutoa misaada kwa kuna vituo vya watoto yatima.
Hapana, sio kwamba niliona ni ngumu. Yaani vile mimi nishamiliki pesa kwa sababu uhitaji wangu ulikuwa ni pesa. Kwa hiyo sasa mimi sasa ile kutaka sasa niishi kwa masharti sikutaka tena. Unajua mwanzo wa mwezi, katikati na mwisho wa mwezi. Sasa ile pesa ikawa ni nyingi. Kwa hiyo ile pesa ikawa inataka kuniongoza mimi, sio kuiongoza mimi. Maana pesa ni nyingi, nafanya ninachokitaka mimi. Kwa hiyo nikawa naamua lolote ninalotaka mimi. Kwa hiyo nakumbuka nimekaa miezi miwili bila kutekeleza. I say, nakumbuka kuna kitu kilitokea tu ghafla. Kikatikisika tu ghafla. Nakumbuka kuna mtu alinipigia simu akanambia, kwa sababu kuna mzigo ambao nilikuwa nimeuagiza unatoka huko umefika bandarini. Halo, mzigo wako umekamatwa. Kisa hichi na hichi na hichi. Manake yani kama anazushiwa, kisa sio cha ukweli. Si unanielewa? Alafu nishalipia kila kitu. Ndio na hapo sasa ndo mikosi kaanza. Maana ule mzigo wangu sikuupata tena.
Na wewe wakati hilo balaa linatokea kushtuka kwamba kusema kwamba sijafanya hili jambo miezi miwili niliyoambiwa nifanye, au kushtuka?
Hapana, sikushtuka kwa sababu bado nilikuwa na pesa. Nilikuwa na pesa nyingi. Sasa ule mzigo ulivyofuatilia nikasema basi pengine kama anataka kunipa kesi basi nikaachana nao. Baada ya kuachana nao, issue ya duka la Kagera. Kulikuwa na duka moja Kagera pale. Sawa. Ikapiga shoti. Yaani shoti ilipigwa pale dukani. Duka likaungua. Duka zima likaungua. Kila kitu kilichomo mle ndani kikaungua. Nikasema hapa sasa ndo naanza kuchanganyikiwa sasa. Ile duka lilikuwa la milioni kama sio 40. Itakuwa ilikuwa kama milioni 45. Likaungua lote. Hapo akili zikaruka. Sijakaa vizuri. Duka langu la jumla la Kariakoo. Wanasema biashara naofanya hela nazitoa wapi? Alafu mimi umri wangu bado mdogo. Nikapewa kesi nzito. Unanielewa? Pesa unazitoa wapi? Biashara yangu ikawa ngumu tena Kariakoo. Hapo sasa akili yangu ikachanganyikiwa sasa hapo. Ghafla ikachanganyikiwa. Nikasema nini tena hichi nakifanya? Hapo sijakaa vizuri nikasema hebu ngoja nirudi kwa mtaalamu wangu. Nikarudi kule kwa mganga. Nikasema mzee, mimi sielewi saa hizi mipango yangu inagoma yote, inakataa, kila ninachokifanya kinakataa. Alafu mambo yangu yote yanaharibika. Mzee akaniambia, kijana, umekosea masharti. Sasa nikasema nimekosea masharti wapi wakati nilikuwa natekeleza? Hapana, umekosea masharti. Akaniambia sijui mizimu yake imekasirika, kwa hiyo vitu vyako vyote vitakwisha. Pale sasa nikasema la, mzee naomba unisaidie. Akasema sharti uliopewa ni dogo sana, kwa nini hujatekeleza? Mizimu imekasirika. Nikasema mzee naomba unisaidie, kama ndio hivyo basi nisaidie. Nikalelea pale, mzee akasema haitawezekana. Aisee, nakumbuka baada hapo mimi nilitoka pale nikiwa mimi nafikiria itakuwaje.
Yaani itakuwaje mipango yangu itakuwaje? Kama yeye kaniambia kwamba mipango yangu fanyeje itaharibika, itakuwaje? Hapo akili yangu haikukaa sawa kabisa, haikukaa sawa. Nakumbuka sana, nakumbuka mpaka naumia. Nilikuwa na nyumba moja ambayo iko Vikindu, nyumba kubwa sana. Hiyo nyumba, yani baada ya mimi kufilisika ghafla, nikaamua niiuze, niongeze pesa. Unanielewa? Nikaiuza nyumba yangu. Si mbali na kuiuza, bado mambo hayaendi. Yaani kila anachokigusa sasa kikawa hakiendi. Maana yake mimi nikasema sasa nitafanya nini mimi? Mbona kile ninachokifanya kifanikiwi? Nakumbuka kuna mtu ambaye nilikutana naye before, kabla sijafilisika, niko kwenye issue zangu za hizi hizi, amenikuta niko na hela zangu, naye nikamkuta anafanya issue za madini. Nilikuwa na nibaki na hela kidogo, nikaongea naye nikasema, bro, hebu tupeane connection kwenye issue za madini basi, ili ikiwezekana mimi nifanikiwe. Akasema fresh huku fresh, mimi nitakusaidia. Alichoniambia akasema, sasa hapo cha kukusaidia inatakiwa uwe na milioni 38. Milioni 38 unaweza ukaenda sehemu ukanunua eneo. Yani kwa mfano labda yani kama ni kiwanja, afu hicho kiwanja kina madini ndani, sawa? Site. Unanielewa? Unanunua site, baada ya kununua site unaenda unachukua tractor, ukichukua tractor unaleta pale kwenye site, yanabomoa bomoa, unachukua nini? Yale marami. Ananiambia kama lithium, karish, yani biashara za madini akawa ananielekeza. Kwa hiyo nikawa nimeelewa, akasema fresh. Ila sasa akaniambia hivi, kwa wewe sasa hautaweza, ila mimi nisimame kwa niaba yako wewe ili nikusaidie wakuzoee watu kwenye biashara. Unanielewa? Akaniambia nipe hiyo hela milioni 38. Sawa? Mimi nitafanyaje? Nitakusaidia. Kwa sababu nilikuwa namwamini, namuona ana V8 na anamuona atakuwa na hela na hana shida. Nikampa hiyo hela milioni 38.
Ndio yako ya mwisho sasa.
Hapana, sio hela yangu ya mwisho. Zinaelekea kuisha. Hapo nikakumbuka nilikuwa na milioni 90, nikatoa milioni 38. Nikampa. Baada ya kumpa hiyo hela, jamaa siku ya kwanza, siku ya pili akasema amesafiri, ndo anaenda kwenye site. Nikasema poa. Amefika huko. Baada ya kufika huko akaniambia, bro, nimeshapata site ya lithium. Kwa hiyo iko vizuri, mimi kesho naenda kuchukua trekta kwa ajili ya kubomoa lithium. Nikasema poa. Ameenda siku ya kwanza, ya pili hapatikani. Ya nne, ya tano hapatikani. Nikasema ha? Jamaa kanipiga na huyu. Ni mwanangu. Jamaa kanipiga huyu. Wiki imeisha hapatikani. Nikasema hapa nisipokuwa makini kila kitu changu kinaisha. Kinaisha kila kitu changu. Yaani yule jamaa ameenda mwezi hapatikani. Kwa hiyo ile hela nayo tena nikazulumiwa. Nikazulumiwa. Lakini baada ya kudhulumiwa sijachoka, kwa sababu mimi nilikuwa napambana kweli. Hapo nimezulumiwa hela, nikakutana na mtu anayefanya biashara za magari. Akanambia, bro, sikiliza, hizi biashara za magari ni nzuri sana. Kwa mfano unaweza ukawa na hela yako kiasi, sawa? Kwa mfano unaweza kukuta mtu ana V8 yake iko ndani, ana shida na hela, sawa? Unakuta anauza bei ndogo au gari yoyote. Kwa hiyo ukiwa na hela tu unaenda unanunua ile gari, unaiuza bei ya juu. Unanielewa? Mimi nikasema hii nao ni biashara. Sitachoka, bado na hela zinaendelea kuisha. Yes, sitachoka. Mimi nikasema okay, poa. Nakumbuka nje ya kununua hiyo gari, mimi mwenyewe nilikuwa na magari yangu, nilishauza. Sawa? Nimebaki na gari moja ya kwangu ambayo natembelea. Kwa hiyo baada hapa akanipa idea na mimi nikasema okay, naifanya. Nakumbuka nilienda kununua gari moja. Nilienda kununua gari moja, nilinunua milioni 20. Sawa? Sitaitaja. Hiyo gari nimenunua. Baada ya kuinunua tu, nanunua, natoa hela, naitoa kwa mtu anayemiliki, naiendesha mimi. Iko barabarani, ikanoki injini. Unanielewa? Ikanoki injini. Maana yake hapo kichwa kikachanganyikiwa. Sielewi chochote cha kufanya. Yaani akili yangu tayari ishavurugika yani. Sielewi kwa sababu fikiria, mimi nadhani mtu ambaye alishawahi kumiliki pesa anaweza kanielewa. Yaani kwa mfano uwe na hela kiasi fulani halafu zishuke ghafla, akili huwa haikai sawa.
Yaani njema mtu anaweza kusema huyu hana akili vizuri nini? Sawa? Kwa hiyo akili zangu zikawa zinaruzi taratibu, yani zinachanganyikiwa, chochote ninachokifanya kinakataa. Ile engine ilivyoruzi nikasema, ilivyo noki nikasema da, hapa kazi ipo. Nilichoamua nikasema hapa ni kuweka engine mpya. Nikatia engine mpya. Baada ya kutia engine mpya, nimetiwa engine mpya. Nimekaa wiki, mteja kaja ana testi gari yangu. Ikanoki engine. Nafanyaje? Hapo akili zangu zilishachanganyikiwa, nimechoka, sielewi chochote cha kufanya. Hapo sasa nikasema basi ndio mwisho wangu sasa. Kama nikufilisika basi nikubali matokeo. Nilikosea masharti. Unanielewa?
Katika yote ambayo ulikuwa unapambana nayo, ukujaribu labda kukimbia kanisani, kwa sababu tunaamini sasa ukiwa unapata mitikisiko mingi, Mungu ni chaguo la kwanza kumkimbilia. Ukufikiria labda kukimbilia kanisani?
Yes, baada ya vitu vyote kuisha, sawa? Yaani vitu vyangu vyote vikaisha, kila kitu nikauza ambacho mimi nakumbuka nimekipata kupitia yule mganga. Vyote nikauza kabisa. Nikabaki empty. Ila mbali na kukaa na ya kuuza vitu vyangu vyote, yani bado tena nafsi yangu ikawa inahangaika. Unajua hata unavyoenda kwa waganga, unafanya labda unataka utajiri, pale unaenda kuuza nafsi. Kwa hiyo maana yake mimi ni kama niliuza nafsi. Kwa hiyo nafsi yangu ikawa inahangaika kule kwa mtaalamu. Sawa? Yaani sielewi chochote cha kufanya, nifanye nini? Sielewi chochote. Yaani hapa nahangaika, hata nifanye chochote siwezi nikafanikiwa kwa sababu akili haiko sawa, nafsi yangu inaona kama sipo nayo. Kwa hiyo mimi pale nakumbuka nilikaa nikafikiria, nikasema hebu ngoja niende kwa mchungaji. Yes, nakumbuka nilienda kwa mchungaji. Mimi nilivyofika kwa mchungaji, itabidi nimuelezee A mpaka mwisho. Nikamuelezea stori yangu yote. Akasema pole sana kijana, lakini umefanya jema kuja kwangu. Manake yule mchungaji alisema ulipokuwa unaelekea ulikuwa unaenda kufa. Kwa hiyo mchungaji ndiye alinisaidia. Akanifanyia maombi, akanifanyia maombi. Alivyonifanyia maombi kama siku 5, yani taratibu naenda kuruko, yani ufahamu, yani unarejea, yani nafsi yangu inarejea kwenye hali. Nimekaa naye kama wiki, basi hadi nafsi yangu ikawa inatulia. Maana yake naweza nikasema kuna wakati watu wanamiliki pesa za majini au pesa za kifrimasoni au pesa za kishetani kama hizi, unakuta hana amani. Yes, kipindi mimi nilikuwa na pesa, yani kuna amani fulani ambayo unaweza ukawa nayo. Mimi nilikuwa sina. Yaani nilikuwa sina, kama saa hizi sina pesa lakini na amani fulani. Kwa kipindi hicho nilikuwa sina amani. Kwa kuna watu wengine wanatamani mafanikio lakini hawajui siri ya mafanikio. Yes, unaweza kumkuta mtu anamiliki jengo kubwa lakini hujui yule mtu. Unaweza ukashangaa analala chooni, kila siku analala chooni, au yule mtu analala kwenye jeneza. Hivyo vitu vipo, unanielewa? Kwa hiyo mimi baada ya kwenda kwa mchungaji hapo ndo nikawa nimesaidiwa.
Sawa. Bana mtazamaji wa Mpalla Updates, hii ni simulizi ambayo kwa saizi tunaishia hapa, lakini nitatamani tena kwa muda mwingine tuweze kuiendeleza, tufahamu kisa cha tajiri huyu ambaye alikuwa amepata pesa kwa njia za kishirikina, kwa waganga, hadi alipofikia hatua ya kufilisika. Kwa leo naomba tuishie hapa. Wakati mwingine tutaendelea baada sasa ya kufilisika maisha yake alianza kuishi vipi. Ningependa kuona mchango wako wa kimawazo hapo kupitia kwenye comment section. Una mtazamo gani kuhusiana na hili jambo ambalo kijana amelipitia? Lakini pia usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.